Haleluya. Ikiwa bado wima, nitaomba kidogo tuweze kusimama kidogo tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso.
If we have the time, I'll ask everyone to stand up so we can read the word of God in the book of Ephesians.
Kila mmoja anaweza kusoma kwa lugha ile ambayo uko nayo.
Everybody can read in the language that it is that they have.
Na naweza kutamani sisi wote tusome kwa nguvu tu, usijali.
I would hope us all to sing loudly and with no worries.
Kama uko na Kifaransa, soma kwa Kifaransa kwa nguvu.
If you have it in French, read it in French loudly.
Katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 6
In the book of Ephesians, chapter 6,
tutaanzia mstari wake ule wa 10 hadi 16.
we'll read from verse 10 to verse 16.
1, 2, 3. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za Ibilisi. Kwa maana kushindana kwetu si dhidi ya mwili na damu, bali dhidi ya falme na mamlaka, dhidi ya wakuu wa ulimwengu huu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja, nanyi mkiisha kufanya yote, simameni imara. Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa dira ya haki kifuani, nayo miguu yenu ivalishwe viatu vya utayari tunaupata katika Injili ya amani. Amen. Tunaweza kukaa.
We can sit down.
Leo natamani tuzungumze kwa ajili ya kusimama imara katika imani.
Today I would hope for us to speak about the theme of standing firm.
Hii topic sijaambia mtu,
This topic I have not told anyone,
lakini nimeshangaa waimbaji, hii wimbo huwa hatuimbi sana sana hapa.
but I've been surprised by the singers and I was thinking to myself, why do we not sing this song often here?
Wimbo tuliouanza nao, simama imara, usiwe kama popo, lakini kwa sababu sio ndege wala sio nyama.
The song that we began with, Stand Firm. Do not be like a bat, because it is not a bird and it is not an animal.
Kwa kweli tulipoanza kuimba wimbo hii, nisikia hata nywele kwa kichwa changu kinatikisika.
Truly, when we began singing this song, I felt even the hairs on my head began to shake.
Haleluya!
Amen.
Na nikaamini ya kwamba Mungu iko na sababu ya wewe kuwa hapa na kusikia huu ujumbe.
And I believe that God had a reason for you to be here and hear this message.
Simama imara.
Stand firm.
Katika imani, simama imara.
Within your faith, stand firm.
Ndilo neno utakalolizungumza siku ya leo.
That is the word that we will speak about today.
Nipendelea kila mmoja tuweze kwenda sisi wote pamoja tusikizane katika neno hili.
It would please me if we were all to hear each other and to hear this word.
Okay. Na kama vile jinsi tumezoea tuna share neno la Mungu.
And as we are used to, we will share the word of God.
Wakati unaposikia wanasema kusimama imara, unaelewa nini?
When you hear them say stand firm, what is it that you understand?
Au tulipoimba usiwe kama popo, tulielewa nini?
Or when we sang do not be like a bat, what is it that we understood?
Simama imara.
Stand firm.
Hata nianze na mkalimani wangu hapa. What do you understand kwa kusimama imara?
Let me begin with my interpreter. What I understand about to stand firm, I think it means to be confident and sure of your faith.
Inanionyesha kwamba unakuwa na uhakika,
Yeah, and sure of your faith.
kuwa na uhakika na imani yako.
And to not be easily misplaced or easily shaken.
Usiwe mtu ambaye unaweza kutikisika kwa urahisi rahisi hivi, kirahisi rahisi tu hivyo uko unatikisika,
Yeah, and also not to be lukewarm.
na usikuwe tu mvuguvugu.
So just pick a side that you want
Ukamate upande ambapo unataka
and then stick to that side.
na uweze kukamata ushikilie kwa ule upande ambao umeamua. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno tunataka tuchangie
This word, I want us to share it.
kabisa, ninajisikia tuchangie hili neno
Truly, I want us to share this word and to hold on to it tightly.
na tulishikilie vizuri. Maneno haya tuliyoyasoma Ni Paulo ameyaandika.
The words that we have read, It is Paul who wrote them.
Waandishi wengine wanasema kwamba alikuwa katika hali ya shida ngumu sana.
Other writers have said that he was in a very tough time, a time of many problems.
Nani anakumbuka neno letu la last week?
Who can remember our word for last week?
Aliyetuhubiria last week amesema kwa ajili ya nini?
The person who preached for us last week, what is it that they preached about?
Temptation or tribulation. Kwamba majaribu au matatizo au shida
Temptations and or tribulations.
ndio alihubiri.
That is what he preached about.
Na akazungumza kwa ajili ya maisha ya mtumishi wa Mungu aliyejulikana kwa jina la Ayubu.
And he spoke about the servant of God who was named Job.
Haleluya. Na alisema maneno jinsi Ayubu alivyoenda katika hali ya shida,
And he spoke about how Job went through a time of many problems.
alivyoenda katika hali ya matatizo,
He went through a time of many struggles.
na Mungu aliruhusu hayo.
And God allowed that.
Na wewe katika maisha yako, katika maisha yangu, kuna vitu ambavyo vinaweza kutokea, lakini jambo moja alilolisema, japokuwa Ayubu alipita katika hayo yote,
And in your life and in my life, there are things that may happen. But one thing that he said, that even when Job went through all of that, that he
alisimama imara. Haleluya! Alisimama imara.
stood firm.
Mpendwa wewe uliye hapa, usiwaze ya kwamba shida hazitatokea katika uzima wako.
Beloved, you who is here, do not think that problems will not happen in your life.
Shida zinaweza kutokea, lakini nimekuja na ujumbe kwako siku ya leo.
Problems can happen. But I've come with a message for you today.
Simama imara.
Stand firm.
Japokuwa vyote ambavyo unaweza kukutana navyo, vyote ambavyo unaweza kuviona katika hali yote, kwa sababu umeamua
That in everything that you may come across, everything that you may see, in everything, because you have stood,
usimamie upande wa Kristo,
you have stood on the side of Christ.
simama imara katika imani yako.
Stand firm in your faith.
Haleluya! Simama imara katika imani yako.
Stand firm in your faith.
Umeamua kumfuata Kristo, umeamua kufanya yaliyo mema.
You have stood up to follow Jesus Christ. You have decided to do what is good.
Simama imara katika imani yako.
Stand firm within your faith.
Simama imara katika kumtumikia Mungu.
Stand firm in doing the work for God.
Simama imara katika kuyafanya yale ambayo yatakusaidia baada ya kifo chako.
Stand firm in doing what will help you after your death.
Paulo akawaandikia Waefeso.
Paul wrote to the Ephesians.
Hii ni maneno karibia yake ya mwisho ambayo aliwaandikia hawa Waefeso.
This is close to one of the last words that he wrote to the Ephesians.
Akawaambia ya kwamba ulimwengu tunamoishi kuna shida nyingi, kuna matatizo mengi, lakini kwa kuwa sisi tumepata siri,
He told them that this world that we live in, there are many problems, there are many bad things. But us who have received the secret,
the secret, ya kwamba kuna mmoja aliye na uwezo zaidi,
that there is somebody who has the ability before more than anyone, who has the strength over anyone.
ambaye ana nguvu zaidi, acha tusimame kwa upande wa huyo mtu,
Let us stand on the side of that person
japokuwa matatizo ambayo tunaweza kuyapata,
with all the things that we may find,
japokuwa shida ambazo tunaweza kuzipata.
in all the problems that we may find.
Hakusema tu hivyo. Mara nyingine maneno kama haya yanaweza kuwa yakawe kama vile yako flu, yako hauelewi vizuri.
Other times we hear words and it can just go in the air. We do not understand it properly.
Kwa wewe kusimama imara katika hili, Paulo akasema ya kwamba vaeni silaha zote.
For you to stand firm in this, Paul said that for you to wear the armor.
Haleluya! Yeye unaweza kusimama imara namna gani?
How is it that you can stand firm?
Ni kipindi kile ambacho utakuwa umejua, unatambua position yako, unatambua upande ulioko,
It is for you to understand the position that you are on, the side that you're on,
na position yako ni imani kwa Kristo.
and your position is faith in Jesus Christ.
Tambua hilo, wewe si mtu wa kawaida.
Believe that. You are not just a regular person.
Tulipokuwa tunashare jana na watu ambao tulikuwa nao kwenye maombi, tulisoma katika kitabu cha Wakolosai ambayo imesema ya kwamba ninyi ni wateule, you are the chosen.
When we were sharing with the people who were with our prayers, we read in the book of Colossians, which has said that you are the chosen ones.
Mmekuwa wateule, mmeteuliwa na Mungu, watu mliochaguliwa na Mungu, watakatifu wa Mungu.
You are the chosen ones. You have been chosen by God. The people who were chosen by God, they will glorify God.
Wakolosai, katika kitabu cha Wakolosai sura yake ya 3
In the book of Colossians chapter 3, it said
ikasema ya kwamba
Wear
Utu wema.
the
Meekness, nafikiri kama meekness, sijui utu wema au goodness.
meekness, the goodness.
Vaeni utu wema,
Wear the goodness,
uvumilivu,
the patience,
vaeni pia hata huruma, compassion, kwa kuwahurumia watu wengine.
the compassion. To have compassion towards other people.
Ina vitu ambavyo wewe si mtu wa kawaida, kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifanya ambavyo vinalingana na maandiko.
For you to not be like the regular people, there's things that you have to do that aligns with what is written.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika neno letu la kusimama imara.
We are within our word of standing firm.
Mle mstari wa 13, mstari wa 13
In verse 13,
anasema kwa hiyo.
it says, therefore.
Yes, ina maana ni matokeo ya kitu kimoja.
It means that it is the outcomes of another thing.
Hapa alianzia kwa mstari wake wa 10 ambao tumeusoma, anasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
And in verse 10 says, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Wapendwa, hatuwezi peke yetu
Beloved, we cannot do it on our own.
katika mwendo tulio nao wa imani.
On this journey that we are on in our faith,
Hatuwezi kuufanya kwa nguvu zetu sisi peke yetu.
we cannot do it by our own power on our own.
Inaanzia kwa decision ambayo tumeifanya.
It begins with the decision that we've made.
Sisi tutasimamia upande wa Kristo, na huyo huyo Kristo ambaye tunasimama kwa upande wake
We will stand on the side of Jesus Christ. And that Christ that we are standing on his side,
kulingana na wito tulio nao, akasema ya kwamba mzidi kuwa hodari katika Bwana.
aligning with the decision that we've made, he said for us to stand strong in the power of his might.
Haleluya! Kwa hiyo kama sisi tunataka tuwe hodari katika imani,
So if we want us to be strong in our faith,
ni lazima, kama tunataka kusimama imara katika imani, linalotuomba kwanza tuwe hodari katika Bwana,
if we want to stand firm in our faith, what is asked for us first is for us to be strong in God,
katika uwezo wa nguvu zake, tuamini katika nguvu za Mungu.
in the power of his might. For us to believe in the power of God.
Tunaitwa Kingdom Power Church, nguvu za Mungu ambazo yeye mwenyewe aliziahidi, akasema ya kwamba sitawaacha kama vile mayatima.
We are called Kingdom Power Church. The power of God, which he is the one who gave it. And he said that, I will not leave you like the widow.
Usitembee peke yako ndugu yangu.
Do not walk on your own, friend.
Kama unataka kusimama imara katika imani yako, usitembee peke yako, hacha uongoze na Roho Mtakatifu.
If you want to stand firm in your faith, do not walk on your own. Let you be led by the Holy Spirit.
Haleluya!
Amen.
Roho Mtakatifu aongoze maisha yetu.
Let the Holy Spirit lead our lives.
Yesu mwenyewe akasema ya kwamba huyo Roho atakapowajia,
Jesus himself said that that Spirit will fill you.
atakapokuja,
When the Spirit comes down, you will receive the power.
mtapokea nguvu. Mtapokea nguvu. Nguvu tunazozisema hapa
We will receive the power that we speak about here.
ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Is the power of the Holy Spirit.
Katika kusimama imara, tusiwe kama vile mapopo.
In standing firm, let us not be like the bats.
Ni mpaka tusimame kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
It means that we have to stand with the power of the Holy Spirit.
Huyo Roho atawaongoza, huyo Roho atawafunulia.
That Spirit will lead you. That Spirit will show you.
Haleluya! Roho Mtakatifu awe msaada wetu katika maisha tuliyo nayo.
Let the Holy Spirit be our help in this life that we are living.
Kisha akasema kwa ule mstari wake wa 13,
And he said in verse 13,
kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja.
it says, therefore take up the whole armor of God that you may be able to withstand the evil day, and having done all to stand.
Paulo akatumikisha jambo nzuri ya kwamba ikiwa mumeamua kusimama upande wa Kristo,
Paul used a very good example that if you have decided to stand on the side of Jesus Christ,
ikiwa Roho Mtakatifu anaishi ndani yenu, kwa kusimama imara, kuna vitu fulani ambavyo mnastahili kuvifanya.
if the Holy Spirit lives within us, for us to stand firm, there are things that we have to do.
Vaeni silaha zote.
Wear the whole armor of God.
Haleluya!
Amen.
Nafikiri wengi kati yetu tumeangalia mafilme za Rambo.
I believe many of us have seen the films of Rambo.
Rambo wakati anajitayarisha kwenda kupigana vita,
When Rambo is preparing to go to battle or to war, you'll see that he wears boots.
utaona anavaa maviatu, anavaa vile vyote vyenye anapaswa kuvaa, anavaa vingine huku kifua, mabuleti zinazunguka upande wote huku,
He will wear everything it is that he has to wear. He wears other things on his chest. The bullets are going Whole body.
Anataka sasa naye anaandaa na silaha yake,
And he is also prepared with his own armor
kwa sababu anajiandaa kwenda kwenye vita.
because he's preparing to go into battle.
Wanajeshi wote ni hivyo.
All soldiers are like that.
Haleluya. Kama unajiandaa kwenda kwenye vita,
If you are preparing to go into war,
unatia na makofia ambayo wanaweza kupiga nani kule na haitaingia ndani.
you can even wear the helmet so that they can hit it and it won't enter.
Kama mnataka tusimame imara katika imani,
If you want to stand firm in your faith, Paul said
Paulo akasema ya kwamba vaeni silaha zote.
to take up the whole armor.
Yeyote aliye hapa asubuhi ya wao, kama unataka kuweza kweli
Everyone who was here this morning, if you want to truly be able to
kusimama imara katika Kristo,
stand firm in Christ, in your faith,
katika imani yako, silaha tumeziambiwa hapa.
the armor has been written here.
Biblia inasema hivi, mstari wake wa 14.
The Bible says this in verse 14.
Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
It says, stand therefore, having girded your waist with truth, having put on the breastplate of righteousness.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni silaha ambazo tunastahili kuzivaa.
That is the armor that we need to wear.
Ni silaha ambazo tunapaswa kuwa nazo katika kusimama imara.
That is the armor that we need to have in standing firm, truly.
Kweli. Mwaka huu tunasema kwa ajili ya mwenye haki
This year we are saying that the righteous will live by faith.
ataishi kwa imani. Yule anayesema kweli, anayetembea katika ukweli wa Mungu ataishi kwa imani.
The one who speaks the truth, who lives in the truth of God, will live by faith.
Paulo akikamata hiyo kweli hiyo ya kwamba uizungushe kwenye kiuno iweze kuwa mkaba wako.
Paul took that truth for you to wrap it around your waist.
Haleluya. Dirii ya haki, kweli na haki, kweli na haki. Hii maneno iko kama vile mara nyingine anakuwa kama vile anafanana fanana,
Truth and righteousness, many times these two words look like each other or seem like each other.
lakini amesema uitie kifuani.
But he said for you to wear the breastplate,
Kifuani huwa wanavaa ndio body armor.
the body armor that people wear.
Yes. Unatia kifuani.
You're wearing a breastplate.
Lakini wale watu wa zamani walizoea kubeba vitu mikononi.
But the people from
Mkono wa kushoto uko na kile ndio kama ndio nini sijui,
they were used to using their hands, and the left hand had a spear, and the right hand is where you're holding your shield.
na mkono wa kuume ndio unabeba silaha. Haleluya. Haleluya. Huwa mara nyingine inanikumbusha hata wakati wa Nehemia.
Other times this even reminds me of the time of Nehemiah.
Nehemia walipokuwa wanajenga ukuta, mkono wa kuume ulikuwa unabeba vile vya kujenga navyo.
When Nehemiah was building the wall, when people were building the wall, the right hand was taking the stuff to hold it with, like a shovel or...
Kwetu wanaita mwiko, sijue kama Kiingereza wanaitaje. Lakini mkono wa kushoto unashikilia silaha.
But the left hand, you are holding onto a spear or weapon.
Haleluya.
Amen.
Na wewe kwa kusimama imara, na wewe na mimi kwa kusimama imara, ni lazima tuweze kuwa na kweli katika uzima wetu.
And for you to stand firm, for me to stand firm, it is a must for us to have truth within our life.
Tusiwe kama popo ambao wakati mwingine unapoenda kuiangalia iko na mkia, huyu anafanana ni mnyama huyu.
Let us not be like the bats. Or you see, or other times you go look at it and it has a tail and it looks like an animal.
Lakini wakati mwingine unapoenda kuangalia iko naruka, iko na mabawa, huyu ni ndege huyu.
But other times you see it and it is flying and it has wings. This is a bird.
Huyu sio ndege, sio mnyama.
So what is it? What is it? It's not a bird, it's not an animal.
Na kitu kinachokuwa hakina upande wowote ule kile, inakuwa kama vile ni kitu ambacho hakina msimamo au hakiko imara katika kile anachokifanya.
And if something is not on either side, it is like something that is not firm in what it is that it does.
Akasema ya kwamba nayo miguu yenu ivalishwe viatu vya utayari tunaoupata katika injili ya amani. Amen.
And it says, and having shod your feet with the preparation of the gospel of peace. Amen.
Namna gani unavyokuwa tayari katika injili ya amani?
How is it that you are ready in the gospel of peace?
Na kama unaikosa hiyo, ninauoga kama wewe unasimama imara.
And if you are missing that, I am fearful if you are standing firm.
Akaendelea na vitu vingi ambavyo alivyovitaja,
And he continued with many things that he listed,
kama vile mstari wake wa 16, zaidi ya haya yote twaeni ngao ya imani,
like in the verse 16. Verse 16 says, above all, taking the shield of faith.
the shield. Hii ndio kimoya ni jiria, kuvaa jiria na kuvaa ngao. Jiria ni nini mzee? Sijui.
Diria. Diria, dirii, diria, hapana diria, dirii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema ya kwamba mkamate ngao, protection.
He said for us to take the protection, for them to take the protection.
Ndio kile ambacho mimi nimekisema mbele ya kwamba nilikuwa nawaza labda ndio kile kenye watu wa zamani walizoea kukibeba mikono yao hivi,
That was what I was saying.
ambayo kukikuja kama kunakuja mkuki kule,
If there is an enemy coming, an arrow coming,
an arrow, yeye anakizungurusha hivi, ule mkuki utakuja kugonga huku na unaanguka chini.
he is turning it around like this. And the arrow will come and hit the shield, and you'll fall down.
Anayesimama imara ni lazima awe na kinga,
He's standing firm. Whoever is standing firm, there's a must for them to have a shield.
awe na kinga hiyo ambayo kinga ni ya imani,
For them to have a shield, and that shield is of faith.
iwe hata msaada katika wakati wa shida yoyote ile.
Let it even be their help in whatever times of problems they go through.
Yesu alizoea kuambia wale watu ambao aliwaponya
Jesus will used to tell the people that he had healed,
kwamba imani yako imekuponya.
your faith has healed you.
Shield, ile kinga ndio inatusaidia katika kusimama imara, kwa sababu mishale itakuja.
That shield is what is helping us in standing firm, because the arrow will come.
Hata tukikumbuka mahubiri ya last week
Even when we remember the preachings of last week
kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Ayubu,
about the servant of God, Job, even his wife,
hata mke wake anamkujia aseme, wewe mzee, namna utakufa hapa,
he said, you will die. She said, you will die here.
ungali na kabahati kidogo, huyu Mungu wako umtukane,
You still have a little bit of luck. Curse your God.
wewe ujiendee tu, mwachane na huyo Mungu wako.
Leave that God of yours.
Mishale ya imani ambayo inakuja, iko nakuja kwa Ayubu, hiyo mishale hiyo imwangalie kama anasimama imara.
That arrow was coming towards Job to see if he will stand firm.
Wapendwa, imani ya Ayubu ilibaki pale pale.
Beloved, the faith of Job remained right there.
Kusimama imara katika imani yako.
To stand firm in your faith.
Ayubu alisimama imara katika majaribu aliyoyapita,
Job stood firm even in the problems, in the tribulations he went through,
tribulation aliyoipitia, trial aliyoipitia, lakini alisimama imara.
the trials that he went through. But he stood firm.
Imani yake ilimkingia.
His faith was his shield.
Alitumikisha imani yake ya kwamba huyu Mungu, hata kama niwe hivi kama nilivyo siku ya leo,
He used his faith that this God, even that for me to be the way that I am today, I know that my Redeemer,
ninajua mkombozi wangu. Haleluya! Najua mkombozi wangu anaishi.
I know my Redeemer lives.
Namna gani unavyosimama imara?
How is it that you are standing firm?
Hata maneno ya declaration ambazo tunazisema
Even the words of declaration that we say can help us in standing firm.
inaweza kutusaidia katika kusimama imara. Sijui namna gani unavyo confess, unasema nini, unakiri nini kwa kinywa chako wakati unapita katika mambo magumu.
I don't know what it is that you confess or it is that you say when you go through tribulations.
Labda kati yetu tutasikia sema, kama ni vile vya Mungu mimi naachana kwanza navyo kabisa.
I don't know if some of us say, I don't know about that God stuff, but I'm going to leave it.
Anayesimama imara, aliyetambua wito wake, anang'ang'ania kwa hiyo.
The one who stands firm, the one who has, he holds on to that. They hold on to that.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, Mungu anapenda tusimame imara
Beloved, God loves for us to stand firm in this journey that we are on.
katika mwendo huu. Paulo aliwashauria Waefeso wakati ule, na leo yuko natushauria wewe na mimi ya kwamba tusimame imara katika mwendo huu, tusiwe watu wa kutikisika tikisika.
Paul shared with the Ephesians during that time, and today he is sharing with you and I for us to stand firm in this journey. Let us not be people that are shaken.
Acha tumalizie katika kitabu cha Mathayo
Let us finish in the book of Matthew,
sura yake ya 7,
chapter 7.
tuanzie mstari wake wa 21.
Let us begin from verse 8, from verse 11,
21, 21.
verse 21.
Soma.
Matthew chapter 7, verse 21 says, "Not everyone who says to me, 'Lord, Lord,' shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven." Amen.
Amen.
Jump to 24.
And verse 24 says, "Therefore, whoever hears these sayings of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock." Amen.
Continue.
And verse 25 says, "And the rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on that house, and it did not fall, for it was founded on the rock."
Continue up to 27.
Verse 26, "But everyone who hears these sayings of mine and does not do them will be like a foolish man who built his house on the sand. And the rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on that house, and it fell, and great was its fall." Amen.
Amen. Tuko katika neno la kwamba kusimama imara.
We are in the word, we are speaking about the word of standing firm.
Kanisa la Mungu.
Church of God.
Huyu ni Yesu anatoa mfano.
This is Jesus who was giving an example.
Tunasema neno kwa ajili ya kusimama imara.
We have said the word about standing firm.
Paulo aliwaandikia wa Efeso akawaambia waweze kuvaa silaha zote.
Paul wrote to the Ephesians for them to wear the whole armor.
Pata muda soma kwa ajili ya hizo silaha za Mungu, za roho ambazo Petro ambao Paulo amewa encourage, amewahimiza wa Efeso.
If you have time, read about the spirit of armor, the armor spirit that Paul had encouraged the people with.
Lakini tumejump sasa katika historia ya Kristo mwenyewe mwana wa Mungu.
But we have jumped and are reading now about the story of Jesus, the Son of God.
Katika haya tuliyoyasoma hapo juu kuna proverb, kuna parable, hapana proverb, kuna parable.
And everything that we've read, at the top there is a parable.
Alisema maneno kwa ajili ya watu wawili,
He said the words about two different people.
watu ambao waliamua,
People who
decided, who decided, ambao waweze kujenga nyumba zao wao wenyewe.
decided for them to build their own homes themselves.
Mmoja alikwenda kujenga,
One person went to build their house,
akajenga kwenye mwamba.
and they built their house on a rock.
Mwingine alipojenga akajenga kwenye mchanga.
Another person built their house, and they built their house on the sand.
Wote walijenga, si ndio?
Both of them built a house.
Tunakubaliana kwa hilo limoja kwanza.
We can agree on that.
Lakini namna ya kujenga au sehemu walizojijengea ndio zilikuwa tofauti.
But the way in which they built, or the place that they built their house, which is what was different.
Ambapo sisi wote tunaweza kuwa tuko tunakuja kanisani,
Which is similar to how all of us can be coming to church.
tunasikia yale yale maneno mamoja,
And we hear the same words.
tunasikia tunafanya kama vile jinsi tunaweza kuwa tuko tunafanya sisi wote,
And we can do what it is that all of us can be doing.
lakini ni namna gani tunavyoenenda,
But it is how that we do it.
namna gani tunavyoenenda, how we proceed, how we go.
It is how we proceed on.
Watu wawili walijenga manyumba,
Two people built a house,
lakini namna walivyojijenga, sehemu walizojijengea ikawa tofauti.
but the way or place that they built their house was different.
Yesu akasema hivi ya kwamba hawa watu baada ya kujenga manyumba zao
Jesus said this, that these people, after they built their house,
ni kama vile maisha yetu jinsi tunavyoyaishi.
it is like the lives that we live.
Usitegemee kwamba maisha yako yatakuwa smooth kila wakati.
Do not think that your life will always be smooth.
Utakutana wakati mwingine inakuwa na majaribu.
You will see that other times there are temptations or tests.
Imani yako inakuwa na majaribu, unajaribiwa.
Your faith is tested. You are tested.
Wanapenda mwimbaji wa Tanzania aliyeimba kwamba majaribu ni mtaji.
I like the singer from Tanzania who sang that tests are a need.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu baada ya kujenga walianza labda kuenjoy kila mtu ndani ya nyumba yake,
These people, after building, both people maybe decided to feel comfortable and were enjoying their house.
lakini Yesu akawaambia sasa, siku moja jaribu lilifika, upepo ulikuja, na upepo ndio unaosababisha sisi tujulikane namna gani tunavyosimama.
But Jesus told them that one day the test came, the rain came, and the wind is what makes it possible for us to know how it is that we stand.
Majaribu ndio inatusaidia tujue namna gani tunavyosimama katika mwendo huu tulionao.
The test is what helps us understand how it is that we stand on this journey that we are on.
Kama haujapata jaribu, ndugu yangu, jicheki unasimama namna gani.
If you have not come across any test, friend, check yourself to see how it is that you are standing.
Upepo ukaja siku moja, upepo unakuja unagonga kwa nyumba zote mbili,
The wind came one day. The wind comes and it hits both houses.
zote mbili zinagongewa na upepo.
Both houses are hit by the wind.
Kama vile majaribu yanapokuja hayachagui mtu,
Just like how tests come or temptations, and it does not just choose a person.
inakuja kwa kila mtu, uwe mpagani, uwe Mkristo, uwe nani, majaribu yanakuja kwa kila mmoja.
It comes for everyone, whether you're an unbeliever or a Christian, tests come for everyone.
Haleluya! Majaribu yalipokuja ilikuwa kuja kuangalia namna gani zile nyumba
And when the test came,
Lakini nyumba inaendelea kusimama, inaendelea kusimama.
But the house continued to stand firm. It continues to stand.
Upepo unakuja unagonga kabisa, nyumba inaendelea kusimama.
The wind is coming and shaking the house, and the house continues to stand.
Lakini ilipoenda ule ule upepo moja kwa ile ile intensity moja, ilipoenda kwa nyumba ambayo imejengwa kwenye mchanga,
But that same wind, with that same intensity, when it hit the house that was built on the sand,
Yesu akasema kwamba maanguko yake ilikuwa mbaya sana.
and Jesus said that the fall was very great, it was very bad.
Ndugu yangu, namna gani unavyosimama imara katika Kristo?
My friend, how is it that you are standing firm in Christ?
Jaribu linapokuja, unaliendo namna gani uweze kujenga kwenye msingi imara
When tests or temptations come, what way is it that you are going? Let us build our house on the rock,
ambao ndio mwamba? Kristo ndio mwamba, ndizo nguvu zetu, ndivyo tunazozitegemea, tunazojivunia, kwa sababu ukiwa umejenga kwenye Kristo, ukimwamini, imani yako ikikuwa imejengwa kwenye Kristo,
where Jesus is our rock. He is our strength. He is our reliance. Because if your faith is built on Jesus, even when the rain comes, even when the wind comes, even when the wind comes, you will continue to stand firm.
hata mvua itakapokuja, mawimbi yatakapokuja, upepo utakapokuja, utaendelea kusimama imara. Haleluya! Tunakumbushana siku ya leo wapendwa.
We are reminding each other, beloved.
Yesu akasema neno hapo, akasema alipoanza sasa kufafanua maana ya mfano huu,
Jesus said these words here, and he began showing the meaning of it.
akasema hivi, akasema yule aliyejenga kwenye mwamba
And he said this: the person who builds their house on the rock,
anafanana na mtu ambaye anayesikia neno la Mungu na analitia ndani yake katika matendo.
he looks like a person who hears the word of God and then puts it into their spirit and into their actions.
Inasema hivi, kwa hiyo kila mtu ayasikiaye haya maneno yangu na kuyatenda ni kama mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba.
Verse 24 says, therefore, whoever hears these sayings of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock. Amen.
Amen. Kanisa la Mungu, haya maneno yanayosemewa hapa, siku hizi kumetiririka maneno mengi sana
Church of God. These words that are said here, these days many words have been spoken,
na yatakutaniwa hata hapo mbeleni.
and they will even be there in the future going forward.
Ni namna gani tunayoyatumikisha, tunayo ya practice yale maneno ambayo tunayasikia,
It is how we use or practice the words that we hear.
na katika kwa yale ambayo unafanya kulingana na neno unalolisikia
And the actions that you do depending and aligning with the words that you hear,
lina determine ikiwa wewe ni yule mwenye akili au ikiwa wewe ni yule ambaye alikuwa mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga.
they determine if you're the person who was smart and built the house on the rock, or somebody who was like a fool and built their house on the sand.
Maneno ya Mungu tunayoyasikia,
The word of God that we hear.
tunahimizana hata katika kusoma neno la Mungu.
We encourage each other even in reading the word of God.
Je, unasoma neno la Mungu au wiki yote mzima labda ni ma TikTok, ma chat, ma Facebook na wengine, lakini neno la Mungu labda ni Sunday peke yake tu ndio unalisoma neno la Mungu.
How is it? Are you reading the word of God? Or this entire week? Maybe it is just TikTok, or just my chats, or just Facebook and other things. But the word of God, maybe it is just on Sunday. That is when you read the word of God.
Na zaidi ya hayo, tunapo hata kulisikia hapa kanisani, ni kama vile tunaliacha kwenye kiti pale ambapo tulikuwa tunakaa
And even more than that, when we hear it in church, it is like we leave it on the chair that we were sitting on, and you go on your own way.
na unajiendea zako. Namna gani unavyosimama imara?
How is it that you are standing firm?
Namna gani utaweza kupambana na huu upepo ambao unaweza kuja katika uzima wako?
How is it that you will fight this wind that is coming into our lives, into your life?
Napenda sana hii neno la wale ndio nani wanawali 10.
I like the word that says that the 10 virgins.
The virgin, 10 virgin. Napendaka hiyo lugha ya Kirundi zaidi wale wengine wale.
I like it in
Wale wapumbavu mu Kirundi wanasemaka neno moja ambalo linakuwa linanifurahisha sana.
the word fools, the way they say it in Kirundi.
Kinyarwanda ni bichuchu.
The fools.
Abanyabugenge wenye kuwa na akili
The ones who have the minds and are smart, and
na wale wengine Mkirundi wanasema ibichuchu.
other people, you call them the fools.
Lakini na wewe au na mimi tunaweza kuwa bichuchu
You and I, we can both be potentially be fools
wakati tunapojenga nyumba yetu kwenye mchanga.
when we are building our house on the sand.
Na namna gani tunavyojenga kwenye nyumba kwenye mchanga?
And how it is that we build our house on the sand?
Wakati tunaposikia neno na tunaliacha pale pale kwenye tulijisikilia pale.
When we hear the word and we leave it right where we heard it.
Ni neno tunacheka na hivi vijuju, lakini na sisi mara nyingine
We are laughing at this word of fools, but us other times,
inakuwa kama na sisi ni vijuju,
it is like we ourselves are fools.
kwa sababu tunasikia neno na tusilitie kwenye maana, kwenye matendo.
Because we hear the word and we do not put meaning into them and put them into our actions.
Simama imara kama vile nyumba ilivyosimama imara,
Stand firm. As like the house stood firm,
kama vile ilivyokuwa imejengwa kwenye msingi, kwenye mwamba.
as it was built on the rock.
Na wewe na mimi unajenga nyumba yako wapi?
And you and I, where do we build our house?
Namna gani unavyosimama imara?
How do you stand firm?
Pendwa, neno hili
Beloved, this word,
ni neno ambalo Mungu ametutumia siku ya leo,
it is a word that God has sent for us today.
na ndio maana tumeona hata masigns katika kuimba kwetu tulipokuwa tunasifu Mungu.
And that is why we even saw the signs when we were praising God and singing.
Tunaona kwaya ambao hatukusikilizana nao,
We saw that the choir who we did not share with or speak with,
tulishtuka tu wanakuja na hiyo wimbo simama imara.
we were just surprised to see that they came with that song, Stand Firm.
Upande wako sasa na upande wangu.
Your side and my side.
Je, tutaenda upande wa Wanyabugenge ama tutaenda kwa upande wa vijuju?
Will we go on the smart side with the smart people or go on the side with the fools?
Tutaenda upande wa Wanyabugenge ikiwa neno tunalolisikia
We'll be on the side with the smart-minded people if the word that we hear
ni namna gani tunaweza kusimama imara.
and how we will stand firm for us to wear the armor and the shield, prayers, to read the word of God,
Tuvae silaha zote, maombi, kusoma neno la Mungu, utayari wa kutangaza injili ya Kristo.
to be prepared to announce the goodness of God.
Imani yako inasimama namna gani?
Where is it that your faith stands?
Unaenenda namna gani?
What way is it that you are going?
Siku tunazoziishi ni siku za hatari.
These days that we are living in are crazy days.
Last week tumemzika mama yetu ambaye tulimpenda sana.
Last week we buried our mother who we loved a lot.
Lakini kila tunapoona kifo kinatokea ni kumbukumbu kwetu ambao bado tuko wazima.
But every time that we see death happens, it is a reminder to us that we are still well.
Namna gani unavyosimama?
How is it that you are standing?
Paulo katika kitabu cha Timotheo wa pili,
Paul, in the book of 2 Timothy,
zile chapter zake za mwisho mwisho,
one of the last chapters,
akamwambia Timotheo
he told Timothy
kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri,
that I have fought the good fight.
mwendo nimeumaliza,
I have finished my journey,
na imani
and my faith, I have held on to it.
nimeilinda. Kanisa la Kingdom Power Church.
Kingdom Power Church.
Na mimi na wewe tutakapoondoka katika ulimwengu huu,
And you and I, when we leave this world,
je, tuna uwezo wa kusema ya kwamba nimesimama imara katika imani,
will we have the ability to say that I have stood firm in my faith,
nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimemaliza mwendo na nimelinda imani?
that I have fought the good fight, that I have finished my journey, and I have held on to my faith?
Imani yako iko upande gani siku ya leo?
Which side is your faith on today?
Mwaka huu tumesema kwa ajili ya mwenye haki ataishi kwa imani.
This year we have said that the righteous will live by faith.
Imani yako iko wapi siku ya leo?
Where is your faith today?
Ni nini kinachokutikisa?
What is it that is shaking you?
Ni upepo gani unaokubeba?
What wind is it that is taking you?
Ni upepo gani unaokupeleka ovyo ovyo tu?
What wind is it that is taking you just here and there?
Shikilia kwenye imani.
Hold on to your faith.
Maombi ni silaha
The prayer is important.
kwa kila Mkristo. Maombi ni silaha.
For every single person, prayer is a shield.
Imani yako ni ngao.
Your faith is armor.
Inamisha vichwa vyetu.
Let us lower our heads.
Labda hausimame imara.
Maybe you are not standing firm.
Labda hauna sight, haujijui kama uko wapi.
Maybe you do not have a sight, you do not know where you are.
Leo uko Mkristo, kesho uko mpagani.
But today you are a Christian, the next day you are an unbeliever.
Unapokuwa katikati ya Wakristo wewe unaonekana kama vile ni Mkristo.
When you are with the Christians, that's when you look like you are a Christian.
Unapokuwa katikati ya wapagani wewe watu hawawezi kujua kama wewe ni Mkristo.
When you're with the pagans or the unbelievers, that people cannot believe that you're a Christian.
Usiwe kama popo
Do not be like the bats,
ambayo sio ndege wala sio nyama.
which is not a bird and is not an animal.
Kitu moja kikiongea ndani ya roho yako,
If one thing is in your heart,
ni Roho Mtakatifu anakuzungumzia.
it is the Holy Spirit that is speaking to you.
Simama pale ulipo tuweze kuombea, tuweze kusaidiana katika maombi.
Stand where you are so that we can help each other in prayer.
Ikiwa unasikia ndani ya roho yako Roho Mtakatifu anakuzungumzia kitu,
If you feel that in your heart the Holy Spirit is trying to speak to you, tell you something, and while all of us are lowering our heads,
ikiwa sote tunainamisha vichwa vyetu na tufunge macho,
and for us to close our eyes,
simama pale ulipo. Ikiwa unasikia kitu moja kinakuambia ya kwamba imani yako iko kama vile iko haisimame vizuri, upepo utakapokuja wewe utaanguka.
Stand where you are if you feel that your faith is not in a good place, and if wind was to come, it would fall down.
Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako Mfalme, umelitia neno hili ndani yetu ili tuweze kuzungumza na taifa lako. Baba, wewe unayejua mioyo yetu yote, wewe unayejua mioyo yetu, Mfalme, tumekuja mbele zako Baba, Mfalme wetu. Mwimbaji akaimba, na ukiona roho yangu haina pendo kwako, uniongoze Getsemani, nione teso lako. Umeteswa wewe ambaye hakukuwa na dhambi, umefanywa kuwa dhambi kwa ajili yangu, kwa ajili ya dada, kwa ajili ya kaka aliyopo hapo. Baba, tujaze nguvu zaidi ili tuweze kusimama imara katika mwendo tulio nao. Pokea sifa, utukufu, heshima na mamlaka ya Mfalme. Katika jina la Yesu, lisaidie kanisa lako Mfalme, ili tuweze kusimama imara katika imani tunayoihubiri, tunayoikiri na tunayoisema usiku na mchana. Utukufu, heshima vikurudilie daima. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.